Ndani kwangu. Na mbona umevaa nguo za kichawi? Umekuja kuanga au?
Nishakwambia sitaki unifuatilie. Naona sasa unanifuatilia na nitakuonyesha.
Huku mtaani kwetu ya mambo na boa yanaboa, yani ukiamka asubuhi wamekuchojoa kuchojoa. Huku mtaani kwetu we bado hujajua, hujajua yule aliyempa kesi naye ana kesi. Oh, na vitisho vingi napewa tu, eti bibi yake hataki niwe naye tu, ananiambia ataniroga sipomwacha, nami siwezi kuachana naye. Bibi yangu mchawi huyo, bibi yangu mchawi huyo.
Hivi inawezekanaje? Mke wangu,
Abe mume wangu,
mbona sikuelewi?
hata mimi pia mume wangu sielewi. Yaani nimeenda chooni, nafika chooni najikuta uke wangu siuoni.
Umeanza kunichiti eh?
Kukuchiti? Unataka kuongelea nini mume wangu?
Namaanisha hicho hicho ambacho nataka kukumaanisha ndio hicho hicho. Ha? Hivi unaona mimi sina akili, si ndio? Natambua fika hivi vitu ni vya kishirikina. Sawa? Vinatokea kwa sababu mwanaume akitembea na mke wa mtu akatolewa mume wake amna au akatolewa mshipa. Sasa kwa nini nakuja kwako wewe unatolewa mke wako? Umeenda wapi? Wewe utakuwa umetembea na mume wa mtu wewe. Na ndio maana nimekufanyia hicho kitendo, si ndio?
Yaani mimi hata sijui unataka kuongelea nini mume wangu. Mimi mwenyewe sielewi. Na mimi kuhusu masuala ya kutembea na mume wa mtu, sijawahi kutembea na mtu yoyote, sio mume wa mtu tu. Mwanaume yoyote zaidi yako wewe. Na mimi sijui kukuchiti, na mimi mwenyewe pia sielewi.
Ah, utaweza kuniambia mke wako umeenda wapi?
Sielewi mume wangu.
Sasa kama uelewi ndio maana nieleweshe mimi sasa. Ha? Hivi mwanamke mwenyewe mimi punguani eh? Wewe mimi bongo soso sielewi. Tambua mimi ni mwanaume ambaye najitambua na akili timamu, najua nini ambacho nafanya, nini namaanisha. Si umeelewa vizuri? Mimi nataka majibu yaliyoeleweka. Uke wako umeenda wapi?
Sasa mume wangu, ili ni swala mimi na wewe kukaa chini tuliongelee. Na sio mimi kunisema mimi hivyo. Mimi peke yangu nitalibebaje bila wewe?
Tuongee. Mimi na tukae tuongee nini sasa? Eh? Mimi nataka uke wangu urudishe. Huo ndio mimi nimeulipia mahari kwenu na ndio nimekusababisha humu ndani. Eh? Kama upo mimi na wewe tunaongea nini? Nakuuliza tunaongea nini humu ndani? Rudisha uke wangu, la sivyo hapapikiki, hapachimbiki humu ndani na wala hamna maelewano hata kidogo. Kwenye ile swala sitaki masihara, sina masihara. Hey, natoka nikirudi humu ndani nipate jibu kamili.
Mume wangu.
Kewe niko yako.
Cheka nini? Karibu uonje mapishi yangu.
Unakionaje ladha yake?
Tina, unajua kupika mama.
Kweli?
Yaani nakula chakula wali maharage kama nakula wali samaki. Chakula kitamu sijapata kuona.
Basi ngoja mimi nikionje nijue kweli au sifa za bure hizo.
Unaonaje? Yaani chakula hakina chumvi nyingi, hakina chumvi ndogo. Kipo katikati. Maharage hivyo hivyo. Umeweka nazi, kitunguu kwa mbali. Ah, niwezi kubakishiwa, nimemaliza chote.
Hamna, wewe kula tu. Mipamba. Sasa muda umefika wa wewe kurudi nyumbani kwako, sababu ndugu zako wanakutafuta sana, na isitoshe sasa hivi uko sawa, ushapona. Kwa hiyo naona haina haja ya kuendelea kubaki hapa, watu rudi nyumbani kwako ili ndugu zako wawe na amani.
Tina, mbona kama unanifukuza? Mimi nipo hapa najiona ni mtu mwenye amani na furaha. Kipi nimekukosea? Mpaka leo tu ghafla, tena kipindi tupo kwenye furaha, unakuja tena kunikumbushia mambo ya majonzi. Mimi kukaa mbali na wewe siwezi. Kwa nafikiri mimi nikisharudi nyumbani nitakuona tena.
Kumbe ndio hilo tu, hata usiwe na wasiwasi. Nataka nikuahidi kitu. Kesho saa 8 mchana mimi nitakuja nyumbani kwako.
Unaona sasa? Basi ndio yale yale tu. Sasa unavyoniambia utakuja nyumbani kwangu. Utakuja nyumbani kwangu. Uje au nikufuate?
Hapana, wewe usinifuate, nitakuja mwenyewe.
Unakuja nyumbani kwangu na wewe upajui?
Kwa hilo hata usiwe na wasiwasi, mimi na wewe najua jinsi gani ya kufika nyumbani kwako. Kwa hiyo ondoa shaka, mimi nitafika tu.
Kama kweli utakuja nyumbani, naomba uniahidi sana.
Saa 8 mchana nitakuwa hapo, saa 8 kamili mchana nitakuwa hapo. Kwa hiyo hiyo ni wewe tu kunisubiria mgeni wako.
Basi kama ndio hivyo, mimi sina jinsi kukubali kuja kwako wewe nyumbani kwangu. Hiyo furaha yangu kubwa zaidi, na nilikuwa naitamani, ila kwa sababu umeniahidi mwenyewe, niseme nini mimi? Acha niende nikusubiri kesho uje.
Basi sawa Mipamba, endelea kula basi. Najua nilikata muda wako kidogo, sasa hivi naona nishairudisha.
Wewe
Ah, tuendelee kula bwana.
ongeza basi maharage.
Mbona umeelewa?
Na kabisa.
Eh, jamani. Mboga nakuwa kibao.
Fikaje hapa?
Ina maana toka nilivyokuwa natoka kule hujaniona mpaka nafika hapa? Kweli ulikuwa na mawazo Gudi, pole sana.
Sijategemea kukuona katika mazingira kama haya.
Usijali, tuachane na hilo. Sawa Gudi. Alafu
Tambua mimi ni mume wa mtu, sawa? Haya mazingira ambayo tulikaa hapa, mtu yoyote anaweza kapita au mke wangu akapita hapa. Unafikiria kija kuniona mimi nategemea itakuwaje?
Gudi bwana, haijalishi sawa, lakini pia mimi mwenyewe mwanamke pia nina hisia. Hebu heshimu basi hisia zangu, nakupenda Gudi.
Lakini sawa, nimekubalia.
Kweli. Sawa, kwa hiyo tutaenda kwako, utaenda kwangu.
Popote tu twende.
Huku mtaani kwetu ya mambo na boa, yanaboa. Yani ukiamka asubuhi wamekuchojoa, kuchojoa. Huku mtaani kwetu we bado hujajua, hujajua. Yule aliyempa kesi naye ana kesi. Oh, na vitisho vingi napewa tu, eti bibi yake hataki niwe naye tu, ananiambia ataniroga sipomwacha, nami siwezi kuachana naye. Bibi yangu mchawi huyo, bibi yangu mchawi huyo, bibi yangu mchawi.
Ati dada, mambo.
Poa.
Samahani kidogo.
Bila samani.
Naomba unipe muda wako tu kidogo, kuna jambo nataka kuzungumza na wewe.
Sawa, nakusikiliza.
Unajua ni
Omari. Huyu nani? Omari. Kwa hiyo umeamua kufanya ujinga wako hadharani, kila mtu anapita kuone. Si ndio maana yake?
Feti.
Umenitaje? Feti. Tukiwa njiani Feti. Tukiwa nyumbani mke wangu, mke wangu. We dada, huyu mume wa mtu ukiona hii sura popote pale ukimbie. Unaona kama kituo cha polisi. Sijui unanielewa? Atoka. Potea!
Huku mtaani kwetu we bado hujajua, hujajua.
Kwa umeamua kunizalisha barabarani, si ndio maana yake?
Nimekuzalishaje mke wangu wakati ni mazungumzo ya kawaida tu.
Mazungumzo ya kawaida, twende tukamalizane nyumbani. Nimekwambia twende tukamalizane nyumbani.
Sasa kwani
Yule aliyempa kesi naye ana kesi. Oh, na vitisho vingi napewa tu, eti bibi yake hataki niwe naye tu, ananiambia ataniroga sipomwacha, nami siwezi kuachana naye.
Utachagua kama kwenda huku au kurudi huku.
Bibi yangu mchawi huyo, bibi yangu mchawi huyo.
Mwanaume malaya, umali unazalisha mimi mbele za watu, mbona usikii mwanaume wewe, mwanaume.
niachie basi wewe mwanamke, mbona unadharau wewe?
Umali wewe
Niachie basi. Kwani unakuwa mpumbavu hivi? Unanizalishaje mbele za watu? Kwani usisubiri nyumbani kwa niseme nyumbani? Mbona kwa una heshima wewe?
Umali unanipiga.
Unanizalishaje mbele za watu?
Ndio nipige.
Hivi wewe mwanamke.
Kila unachokifanya na kukifikiria juu ya mdogo wangu nakijua vizuri tu, tena nakijua.
Kwani mimi nimefanya kitu gani?
Ina maana hujui unachokifanya? Na hayo mawazo yenu finyu, hamtafanikiwa kwa chochote. Hivi unavyoniona mimi naweza kukubali Mipamba kuwa na Tina?
Umewezaje kuyajua haya yote? Kwani wewe ni nani?
Hiyo sio kazi yako kutaka kunijua sana mimi ni nani. We bado ni mtoto mdogo sana. Subiri ukue, utayajua mengi.
Hayuko tayari mdogo wake kuwa na Tina.
Sasa nikwambie kitu, nakwambia tena, siku nyingine, siku kama ya leo, muda kama huu, hakikisha tunakutana hapa.
Mhm. Aha.
Siku kama ya lini tunakutana wapi?
Ya leo hapa.
Hiyo siku niwe inapatikana kwenye simu, niwe sipatikani kwenye simu, lakini ikifika siku kama ya leo, basi tunakutana hapa.
Mm.
Uanze kufika wewe, nianze kufika mimi, tunakutana hapa. Ukitangulia wewe utanisubiri, nikitangulia mimi utanisubiri.
Jamani, mapenzi yamenizidia, mina tamani hata kumwambia, sijui kama tanisikia, ndo siwezi. Usiku silali nafikiria, kutwa machozi sishikulia, sijui kama tanielewa, ndo siwezi. Naye wake moyo ushampenda mwengine, nami wangu moyo simtaki mwengine. Nenda mwambieni, kamwambieni, kamwambieni, Kama mwenzake nampenda. Nenda mwambieni, kamwambieni, kamwambieni mi bila yeye sitoweza.